Taarifakuu halisi na sahihi.
Nimeshangaa kwa vituko yenye anatufanyia hapa, hata sisi tumechoka naye. Ya kwanza alianza, alitoa nguo, akafyeka mahindi, akakuja kuchoma nyumba.
Mwanamke mwenye umri wa miaka 43 kutoka eneo la Navakholo, kaunti ya Kakamega, aiteketeza nyumba yake moto baada ya mzozo na mumewe ambaye ameamua kumuoa mke wa pili. Kulingana na wenyeji, Florence Karakacha amekuwa akimtishia mumewe kwa muda mrefu.
Lakini tuna appeal kwa serikali, tuko na shida ya drought. Juu ya drought saa hizi watu wengine wanakuja kumaliza watu wetu. This is unacceptable.
Hali ya taharuki yatanda katika eneo la Burat baada ya watu wawili kuuawa na watano kujeruhiwa katika shambulizi la wizi wa ng'ombe. Nduguye mwendazake aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha, Profesa Rchard Nyabera Magoha, kuzikwa katika eneo la Yala, kaunti ya Siaya, huku mazishi ya aliyekuwa waziri wa elimu yakiendelea kupangwa. Tume ya Uwiano na Utangamano ya msaka mwakilishi wadi wa Korogocho Absalom Odhiambo baada ya kurekodiwa akisambaza maneno ya chuki. Yadaiwa Absalom ameguru baada ya ujumbe wa NCIC kumsaka. Mimi ni Sammy Adika.
Hii ni taarifakuu halisi na sahihi.